Jina langu ni Gerard Enoch Malekela, meneja wa kituo cha Radio Nuru FM, na nimeongozana na afisa mahusiano wangu.
Mm. Ndio. Mm.
Mimi naitwa Thresia, ni afisa mahusiano wa Nuru FM.
Mhm. Sawa sawa.
Thresia ndo jina lako la kwenye vyeti.
Hiyo umesema wewe sasa.
Ah, sasa taja majina kamili watu tukuelewe.
Ajitambulishe vizuri.
Thresia maana yake nini?
Hapa mmemwonea huruma tu ndugu yangu.
Maana hata kama tunaongea na mabosi, tunaongea na viongozi, lakini taja majina yako tukuelewe.
Sawa.
Kipotea tutatafuta Thresia tuelewe.
Na ninapotelea wapi ndugu zangu?
Ah, wanaotekwa kama akina Mbosso.
Maana mimi naitwa Thresia Alex, ila wengi wananifahamu kwa jina la Thresia.
Eh, hapo sasa, hapo itifaki imezingatiwa.
Sawa. Ehe.
Haya, karibuni sasa.
Mhm.
Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa ni kumjulisha msikilizaji kwamba Nuru FM iko katika maadhimisho ya miaka 17 toka kituo kianzishwe.
Mm. Ndio.
Kituo hiki kilianzishwa rasmi tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2009. Kwa hiyo tunaenda kwenye miaka 17 ya Nuru FM. Tumeamua kama kituo cha redio kurudisha kwa jamii, kutoa shukurani kwa jamii.
Ndio.
Na tutakuwa tukifanya matendo mbalimbali ikiwemo kukutana na makundi mbalimbali kama madereva bajaji,
Mm.
Mhm.
bodaboda, wanamichezo,
Ndio. Mm.
Mm.
hospitali kwenda kwa wagonjwa, kwenye vituo vya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu,
Ndio. Mm.
Yes.
pamoja na wazee na wahitaji mbalimbali.
Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa tukishiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Mhm.
Kwa hiyo leo tunazindua rasmi kampeni yetu hii ambayo hii kampeni itakwenda kwa jina la Tupo Nawe Popote Ulipo.
Mm. Sawa sawa.
Mm.
Yaani tupo nawe popote
Popote
Popote ulipo.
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 Kwa hiyo tutaanza sasa hivi au leo hadi tarehe 3 mwezi wa kwanza 2026 itakuwa ndio kilele chake.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mhm.
Sasa katika hili ambalo limetuleta pia, ambalo nataka tuwajulishe wasikilizaji au msikilizaji, ni kuhusiana na tarehe 3 ya mwezi wa 10.
Ndio.
Ndio tunaanza shughuli yetu rasmi sasa ya kukutana na jamii. Na
Mhm.
Mhm.
jamii tunayokutana nao ni watu tuseme hawa ni bajaji.
Mm.
Nikizungumza bajaji na maana awe dereva na usafiri wake.
Eh.
Mm.
Aha.
Maana ukiwa tu dereva unaweza ukaja pale, mimi ni dereva, umeshika leseni.
Mm.
Huna
Eh, huna
Tunataka
bajaji.
chombo cha usafiri.
tunakutana na dereva akiwa na bajaji
Mambo kwa ushahidi hapa tunasema.
Aha.
Yuko na chombo chake.
Sawa sawa.
na chombo chake.
Sio umeacha nyumbani.
Mm-mm.
Sasa tunafanya nini?
Mm. Mhm.
Tutakutana, tunaanza kuwashika mkono hawa bajaji.
Mm.
Tuna lita za petroli 200.
Wewe.
Mm.
Sio mchezo hiyo.
Tunataka tuwagaie bajaji.
Mm.
Kwa hiyo zaidi ya bajaji 100 zitanufaika na haya mafuta. Kwa hiyo tutakutana tarehe 3.
Okay.
Sasa tarehe 3 hiyo tunakutana wapi?
Mm. Eh.
Itakuwa lini? Wasikilize kipindi cha Raha Leo.
Sawa sawa.
Aha.
Waendelee kusikiliza hadi hiyo tarehe 3, watajua wapi tunakutana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kama wewe una dereva bajaji unatusikiliza na unafuatilia redio yetu kupitia
Mm. Ndio.
Mm.
Mm.
masafa ya 88.9, lakini pia unatufollow na tayari t-shirt zetu zimefika jamani.
Mm.
Ehe.
Aha.
Naomba napopigwa picha niwe nimevaa.
Kwenye uzinduzi wenyewe sasa ndo mambo kama haya.
Mm. Ukute ya chacha bosi.
Ehe.
Ukute ya chacha.
Hii ni ya kwangu. Ya Chacha imeandikwa digital. Nafikiri na za kwenu zipo, natamani kama
Ah.
Aha.
zingekuwepo vae
Ah.
Sawa.
kabisa.
Ndio.
Ehe.
Akatuulizie Thresia.
Akatuulizie jamani.
Yani
Sawa, nafikiri Adelfina anafanya mpango
fresh.
Aho, sawa.
Aha.
kuja nazo.
Fanya utaratibu kiwezekana na wao pendeze kabisa.
Kabisa.
Mahusiano pia yanaendana na masuala ya kuvaa t-shirt.
Mbona unamfundisha kazi?
Ah, sio nimfundisha kazi. Nisamee. Nisamee bure.
Hapana, itifaki inazingatiwa.
Unajua kwenye maisha haya ndo yale yale wanayosemaga, rafiki yako gani akiwa rais unaweza ukamtania pia.
Eh.
Wakati bali ni rais.
Ni kweli, hata akiwa rais unaweza ukamtania.
Ndio wewe sasa.
Eh.
Mzigo wenu umefika.
Mzigo umefika na ndio maana nimewambia Adelfina anahakikisha tunapata
Eh.
Mhm.
na kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Kwa hiyo
Sawa. Chacha atauzum pale mambo kwa ushahidi.
kutakuwa na zawadi mbalimbali zitatolewa.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Lakini pia tunashukuru washirika wetu Yas,
Mhm.
Mm.
nao wataweza kuwatunuku msikilizaji anaendelea kutusikiliza anaweza
Mm.
Mm.
akapata bando la internet au muda wa maongezi
Ndio. Mm.
Mm.
kifurushi. Kwa hiyo akiendelea kusikiliza kama hivi Raha Leo, akasikiliza Nyambizi, akasikiliza Champion Hour, akasikiliza
Mm.
Kiyoyozi, sayari ya
Kiyoyozi, Sayari ya
Mm.
burudani.
Burudani, basi ataibuka na hizo zawadi ambazo zinaendelea kutolewa.
Mhm. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Nuru FM tunaomba sana msikilizaji aweze kutuunga mkono katika kampeni yetu hii.
Mm.
Tutawashika mkono popote pale walipo watu wenye ulemavu,
Sawa.
Mm.
Mm.
tutawashika mkono wagonjwa hospitali, tutawashika watoto wanaoishi katika mazingira magumu hatarishi, lakini na wadau wengine wa michezo.
Ndio. Mm.
Na hapa tunasema watu wa usafiri tunaanza na nyie.
Sasa maeneo gani ambayo wanaweza wakatufuatilia zaidi?
Ehe.
Sehemu ya kwanza wakatufuatilia kupitia redio yetu masafa ya 88.9 kama hivi ambavyo wanasikiliza hivi sasa, lakini pia wanaweza wakatufollow na kutufuatilia kupitia kurasa zetu ya Instagram, Facebook ambayo wakienda pale Nuru FM Radio wanatupata, lakini X, TikTok pamoja na YouTube waende tu atakuta Nuru Digital TV.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Wakienda huko basi watapata habari zote na taarifa zote, lakini pia hapo utakuwa umetufuatilia kwa umakini zaidi.
Mm.
Lakini tunaomba
Mhm.
Mm.
kwamba madereva bajaji tarehe 3 hii ni ya kwao.
Mm.
Tutafanya pia activities tofauti
Mm.
Mm.
siku hiyo hiyo ya uzinduzi pia, lakini ya bajaji,
Tarehe 3. Mm.
Eh.
lakini pia tutakuwa tuna mechi tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo wao ni kukaa mkao wa kula.
Ndio.
Mm.
Mm.
Tunakwenda wapi? Wanatusikia.
Mm.
Tunafanya nini? Ni hapa hapa. Cha msingi ni kumpa pia taarifa hii na mtu mwingine pia ambaye hajasikia, aidha ni dereva
Ndio.
Mm.
wa bajaji ama
Mm.
Mhm.
mama ntilie ama mtu yoyote pia ambaye ni mdau wetu mkubwa wa Nuru FM Radio,
Mm.
Mm.
ampe taarifa pia mwenzake, maana wanasema kizuri kula na ndugu yako pia.
Na mi nadhani pia kwa mtu anayetaka kujiridhisha, ukiona umuelewi, wewe fika hapa Siasa ni Kilimo, ulizia
Mm. Eh, ndio.
Kabisa.
Eh.
ofisi za Nuru FM, basi utakutana na watu ambao watakuelekeza ili uweze kujiridhisha.
Ehe.
Maana unajua kuna ushikaji ule akaisi mtu unanitania, unanitania, mbona sio mbali.
Mm. Alafu labda nataka niulize hii ni kwa watu wa Iringa peke yake, Ilula, Mafinga vipi na wao wanaruhusiwa kama kuja ama hii inakaa vipi?
Ndio. Kwa sasa tumeanza kwa watu wa bajaji hapa Iringa mjini, na hata Iringa mjini na yenyewe imegawanyika.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kuna mitaa ya Kihesa, kuna hapa
Mm.
Ipogolo.
Ipogolo, kuna Kitwiru, kuna maeneo mbalimbali huku ukiwa unaenda Isakalilo na wote hawa wana ruti zao mbalimbali.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi tutawafikia, ila kwa kuanza hatumfungi mtu.
Mm.
Kama ana uwezo kuwasha bajaji yake kutoka Ilula kuja kuweka mafuta mjini kuja kupata hii ofa,
Mm.
Anaruhusiwa.
anaweza kuja.
Anaruhusiwa.
Lakini kwa sasa tumeanza mjini Ilula tutawafikia, Mafinga tutawafikia, na pembezoni ya mji wote tutafanyaje?
Mm. Watafikia.
Tutawafikia.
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 Na tumeanza na bajaji, lakini bodaboda nao tutaenda kuwapa.
Eh.
Kuna siku yao na wenyewe.
Wanakuja.
Sasa hivi tumeanza na bajaji, lakini tutaenda kwa bodaboda, tutaenda na kwa wadau wengine.
Eh.
Sawa.
Asante wadau ambao tuko nao. Kwanza mdau mkubwa kabisa ni Nuru FM Radio ambaye anatoa habari, burudani na vipindi na elimu nzuri kabisa ambayo mnaifanya.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia tunao Hope Filling Station hao wako karibu na CRDB.
Ndio.
Lakini pia Alex mashine tatu, huyu ni muuzaji wa nguo mbalimbali za ndani aina zote.
Ndio.
Pia tunatarajia kuwa na TRA nao wakatushika mkono katika tukio hili.
Mm.
Kwa hiyo naamini jambo litakwenda vizuri sana.
Asante. Nambari
Sawa sawa.
Niwashukuru sana.
ya simu?
Nambari ya simu ni
Nambari ya simu.
Eh.
0715
Mm.
Mhm.
77 9233.
Mm.
Tuirudie boss.
0715 77 9233.
Mhm. Mm.